Kwa hiyo napita kuangalia vikosi vyetu vimejipangaje, na kuwakumbusha askari kutimiza wajibu wao kwa mujibu wa sheria zilizopo. Askari polisi wasio watu wa kwanza kuvunja sheria. Kazi yetu ni kusimamia sheria, lakini pia kuhakikisha kwamba Watanzania wanakwenda kupiga kura bila hofu ya mtu yeyote au kikundi chochote. Lakini kubwa zaidi nilikuwa nasisitiza kwamba sisi kama jeshi la polisi tutimize wajibu wetu, tume watimize wajibu wao, lakini viongozi wa siasa pia watimize wajibu wao. Na kubwa zaidi nikawa nazungumzia hili la kusema kuna baadhi ya kundi cha watu wanasema kwamba watatangaza matokeo. Mimi imenishangaza kidogo. Tunajua tume, NEC na ZEC ndio wanawajibika kutangaza matokeo. Ndio unaposema unatangaza matokeo, sasa sijui mamlaka hayo unayapata wapi? Niwaombe tu wanasiasa kwa kweli wafate sheria. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha askari kwamba wajipange vizuri, wasimamie sheria, watimize wajibu wao, lakini waombe waandishi wa habari na nyinyi mtimize wajibu wenu, ZEC watimize wajibu wao na NEC watimize wajibu wao. Lakini na wanasiasa wengine ambao wanagombea urais, wanagombea ubunge, wanagombea udiwani, basi nao watimize wajibu wao. Wakienda tofauti na hayo, unajikuta umeingiza kwenye uhalifu, jambo ambalo tusingependa. Mtu akishaingia kwenye uhalifu anakuwa ni mhalifu, tutadili naye kama mhalifu mwingine. Lakini mimi niwashukuru sana waandishi wa habari, naona tunakwenda vizuri. Na niwahakikishie waandishi wa habari wa Tanzania watapiga kura bila woga wowote. Na hii maelezo wanasema tarehe 27, 27, 27, mimi naona wanapoteza muda wa kusema tarehe 27. 27 watapiga wale wanatakiwa kupiga kura. Na ndugu zangu wana Unguja, wana Pemba, kuna sababu ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 27 wakati unajua kura ya tarehe 27 ni watu wachache wale watendaji wa serikali. Kwa hiyo kama yule anataka kwenda kupiga kura yeye mwenyewe, anataka kwenda kupiga kura, chukua watoto wake na yeye mwenyewe aende kupiga.